Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mbiu ya KTN ambapo hivi sasa moja kwa moja na kupeleka hadi nchini Somalia ambako mwanahabari mwenzangu Paul Nabiswa yuko katika nchi hiyo kufuatilia maandalizi ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika nchini Somalia.
Naam, asante sana Ali Manzu, nimekupata kwa njia iliyo nzuri. Kwa kweli uchaguzi tayari umekwisha anza katika mabunge mawili, manake Somalia ina ile bunge la chini ambalo lina wabunge takriban 275. Hali kadhalika kuna bunge la Senate ambalo lina wawakilishi 54. Utaratibu wa uchaguzi hapa Somalia ni kwamba wale wabunge 275 wanachaguliwa na watu kutoka katika koo mbalimbali, na kwa jumla watu wanaoshiriki katika uchaguzi huo ni watu kama 15,000, yani kila koo inatoa watu 51 kama wajumbe. Alafu katika huo uchaguzi wa kiti cha wa viti vya ubunge kunakuwa na washiriki 14,000 hivi, na baadaye hawa wabunge ambao watakuwa wamechaguliwa 275 ukiongeza na wale wa seneta ambao ni 54 watachagua rais wa sasa ambayo uchaguzi huo utafanyika tarehe 30. Kwa hivyo kwa jumla wananchi wenyewe hawahusiki moja kwa moja. Kuna kundi tu la wajumbe ambao wameteuliwa, alafu ndio wanachagua rais wa Somalia. Kwa sasa rais ambaye yuko ni Sheikh Hassan, na ikumbuke kwamba Somalia vile vile ilikuwa na uchaguzi mwaka 2012, na huo uchaguzi kulikuwa na watu 135 peke yao ambao walichaguliwa katika koo mbalimbali, alafu vile vile wakafanya huo utaratibu wakachagua wabunge, alafu wabunge ndio wakachagua rais. Lakini wakati huu kumekuwa na tofauti kwamba hii Senate imekuja katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2016, lakini uchaguzi ambao utakuwa wa kidemokrasia sasa kuhusisha kila mtu, watu wajisajili kama wapiga kura na kadhalika, utafanyika, yani wanatarajia kwamba utafanyika mwaka wa 2020, lakini kwa sababu kumekuwa na mzozo kwa siku nyingi ndio hakuja kuwa na uchaguzi wa kidemokrasia tangu Somalia ikumbwe na vita mara ya kwanza, vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakati huo ikiongozwa na Siad Barre, alafu akapenduliwa na Mohamed Farah Aidid. Kwa hivyo kumekuwa na machafuko nchini Somalia kwa muda mrefu, na haya machafuko yamechangiwa na vitu kama shughuli za Al-Shabaab ambao makazi yao ni katika eneo hili la Somalia. Muhimu kutaja ni kwamba Mogadishu kwa sasa ndio jiji ambalo liko salama zaidi kwa sababu vikosi vya usalama vya Umoja wa Afrika AMISOM viko katika sehemu hii kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini vile vile hata ukitoka katika makao makuu ya AMISOM kwenda nje lazima uwe na maafisa hao wa jeshi, alafu baadaye ndio urejee unakostahili. Kwa hivyo pamoja na kwamba kuna utulivu kidogo, lakini bado tisho la ugaidi lipo, na ikumbuke kwamba hii ni sehemu ambayo imekuwa inavamiwa na kushambuliwa kila mara, lakini vikosi vya AMISOM vinasema vinaendelea kukabiliana na tatizo hilo. Manzu?
Inafahamika kwamba ni serikali ambayo mara nyingi inapata misukumo. Ukiangalia historia yake kutokea zile siku za kina Aidid na majenerali wengine ambao walishika hatamu, ni serikali ambayo mara nyingi inapata msukumo wa hizi mbari ambazo mara nyingi zinataka kuwa na udhibiti wa taifa hilo la Somalia. Je, katika uchaguzi wa haya mabunge ambao unaendelea hivi sasa, je, kuna dalili ya hizi mbari ambazo huwa zinashikilia mara nyingi usimamizi wa serikali ama tawala katika taifa hilo?
Naam, kwa sasa kuna kamati maalum ya kitaifa wanaita NLF ambayo ndio ilipanga utaratibu wote huu wa uchaguzi, kwamba kuna nambari 4 kuu zaidi katika nchi ya Somalia, lakini walikubaliana kwamba hizi mbari zigawanye mamlaka kwa kiasi fulani, na kwa sababu hakuja kuwa na utaratibu na mfumo mzuri wa maisha katika eneo hili na mambo ya vitambulisho watu hawana kujachukuliwa sensa na kadhalika kwa muda mrefu, ndio nasema lazima waweke hii mifumo yote, lakini Kwa sasa waliopo, yani waliotayarisha huu uchaguzi, wamekubaliana kwamba wafuate kanuni zilizowekwa na ile kamati ya kitaifa ambayo inaongozwa na rais na waziri mkuu na watu wachache, na kamati hiyo vile vile ndio imechagua ile kamati simamizi ya uchaguzi. Sasa si tume, lakini ni kuna kundi fulani tu la watu ambao wamechaguliwa kusimamia uchaguzi huu. Sasa watu yani ni kwa imani tu na wamekubalika kufanya hivyo. Na majimbo ambayo yametajwa ni majimbo matano hivi ambayo yanaendesha huo uchaguzi, alafu na tukiongeza na jimbo la Mogadishu ambalo linaonekana ni jimbo ambalo ni liko katika hadhi ya juu. Kwa hivyo hizo mbari kwa wakati huu zitafata kile ambacho kamati simamizi ya uchaguzi itaamua.
Asante sana Paul Nabiswa, na ujumbe kutoka katika chumba cha habari ni kwamba muwe makini sana na salama, manake ni eneo moja ambalo liko tete sana kuhusiana na masuala ya mashambulizi, na hususan wakati kunapokuwa na shughuli kama hizi za uchaguzi ambazo mara nyingi zinahusika na serikali kuu ya Somalia, basi athari za mashambulizi huwa ziko juu sana. Asante sana.
Na Manzu, kabla hujaondoka ni kwamba kuna wanajeshi wa AMISOM wamejipanga kwa maana kwamba kila sehemu inashikiliwa na wanajeshi kutoka katika nchi tofauti tofauti. Kwa mfano hapa Mogadishu ni mji ambao unasimamiwa na wanajeshi wa Uganda, upande wa Kismayo ni sector 2 ni wanajeshi wa Kenya. Kisha kuna sehemu nyingine sector 3 inasimamiwa na wanajeshi wa Ethiopia, alafu sector 4 inasimamiwa na Burundi kama na Djibouti, alafu sector 5 inasimamiwa na Burundi. Kwa hivyo haya makundi yanahakikisha kwamba usalama uko katika sehemu mbalimbali, lakini wanasema kwamba wanajaribu kupambana na ile kundi la Al-Shabaab, lakini wanasema pia Al-Shabaab imekuja na mbinu nyingi tu za kukabiliana na yani kuleta michafuko katika nchi hii, moja ikiwa ni kutega yale mabomu ya ardhini, hali kadhalika mabomu ambayo yanategwa katika gari. Manzu.
Asante sana Paul Nabiswa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji anakujia moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Mogadishu, sehemu ambayo uchaguzi wa mabunge mawili unaendelea siku hii ya leo, na tutaweza kupata matokeo kamili katika taarifa ambazo tutakazokuwa tukizifuatilia. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, hapa nchini Kenya, kwa mara ya pili mbele ya kamati la bunge la seneti kuhusu afya, Bernard Muchere ambaye ndiye alifichua ile sakata mabilioni ya fedha katika wizara ya afya alifika mbele yao kwa mahojiano zaidi. Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Migori Wilfred Machage ilielezwa namna ambavyo mfumo wa IFMIS ulitumiwa kupora fedha za umma.
Now, I assume that the report you have given us as a completed audit report is not complete at all. Am I right?
We did agree here. I said I'll concentrate on the issues on the interim audit because I said it's a process. It is the ministry has got very many departments. I will finally complete the whole of that report and then give it to the accounting officer.
Very well. And how long would it take for you to complete internal auditing for all departments?
Probably around January.
Around?
Around January.
January.
Yes.
Beginning or end of January?
Can be end of January. What I intended to do is to liaise with the internal auditor general to see whether I can get more auditors.
Na mtazamaji, tunapokuwa tunafuatilia taarifa hiyo, basi taarifa nyingine ambayo tumeipata hivi sasa katika chumba chetu cha habari inaarifu kwamba magavana sasa wanashinikiza kutotumiwa kwa ule mfumo wa IFMIS. Kutokamana na taarifa ambayo imetoka hapo, wanashinikiza kutotumiwa ule mfumo wa IFMIS wakidai kwamba ni sehemu moja ambayo inayotumiwa katika ile kufanya ubadhirifu wa mali ya umma, hapa akizungumzia fedha ambazo zimeweza kupotea kupitia mfumo huu. Vile vile wanailaumu Banki Kuu ya Kenya ni CBK katika kushiriki kwenye mfumo huo ambao wameutaja kuwa ni wa ufisadi. Magavana hao wanashinikiza kutotumiwa tena kwa ule mfumo wa IFMIS katika shughuli zao za kaunti mbalimbali. Tukiendelea na taarifa zaidi, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameilaumu serikali kwa kile ambacho amedai kwamba serikali ya Jubilee imewapuuzilia mbali wananchi wanaoishi na ulemavu mbalimbali. Raila aliyasema hayo mapema hii leo katika jumba la Orange hapa jijini Nairobi alipofanya mkutano na kikundi cha wananchi wanaoishi na ulemavu, ambapo alisisitiza kwamba ni sharti sera mwafaka ziwepo za kuwapa haki zao.
Just like the Youth Fund, the Women Fund. They've tried to implement those ones, but with very little success. But they have not tried to do this with regard to the people with disability. And this is a major letdown. It's a disappointment. And we are saying that we are going to correct this when we come to power next year. Any candidate who uses violence to intimidate, to frustrate candidates with disabilities will themselves be disqualified from participating in the nomination. Yeah? We will not allow, nor shall we tolerate any kind of intimidation or from any other person. Hiring of thugs at nomination points or at campaign rallies is going to be completely disallowed in the ODM. So I want to encourage as many of you as possible to come up and offer yourself as candidates to represent our party in the coming elections, as MCAs, as members of parliament, as women reps, as senators, and even as governors, and even as president.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa makali yake kuhusiana na viongozi ambao walikiasi chama hicho. Raila amesema kuwa chama cha ODM tayari kimepiga hatua kwa msajili wa vyama vya kisiasa, akimtaka viongozi walioasi kupokonywa nafasi zao za uongozi.
The committee therefore recommended that these people should be disciplined by depriving them of their positions or seats in parliament. We have consequently written to the Register of Political Parties and the Electoral Commission, in which you have said that those people are no longer our members, therefore, under the provision of the Constitution and the law, they are no longer members and they are not therefore entitled to be represent our people in parliament. So the ball is not in our court, the ball is in the court of the government. We would like them to write to the Speaker, so that the Speaker declares those seats vacant. And therefore, with regard to elected members, go back to the people and be re-elected on your new party's ticket. And the nominated member seat should be just revoked, and then the ODM be asked to fill that position. That we are demanding because that is a right to which we are entitled as a political party.
Mtazamaji, je, kuna uwezekano wa viongozi wa upinzani humu nchini kuja pamoja na kubuni vuguvugu la pamoja, kuweka nguvu zao pamoja ili kuwabandua mamlakani Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao? Mwanahabari Jeff Kirui anaturejelea tena na yale makala ambayo alituandalia jana ya uchanganuzi na mpangilio ambao unaokisiwa kuandaliwa na vuguvugu hilo kwenye mpango wa National Super Alliance, yani NASA.
Muda kadri unavyoyoyoma kuelekea uchaguzi mkuu ujao, ndivyo tetesi zinavyochipuka kuhusiana na mipango na njama za kubuni kikosi kikali cha siasa kukabiliana na chama tawala chini ya uongozi wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Wa hivi majuzi, hoja ya kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kurai viongozi wote wa upinzani kubuni vuguvugu la pamoja lijiitalo NASA, kuyaweka nguvuzo pamoja ili kuibandua Jubilee mamlakani.
Hata hivyo, Mudavadi ndiye pekee kati ya vinara wa vyama nje ya serikali anaendeleza shinikizo hilo, wakuu hao wa siasa wakiwa bado kuwafikia iwapo wataunga mkono hoja ya Mudavadi.
Tunaweza kuja pamoja tuunge ule mrengo ambao utaitwa NASA, National Super Alliance, ili yule ameiba dawa ya hospitali anaswe.
Hii ndio nafasi yetu pekee 2017. Mimi naomba wale viongozi mko hapa, mbona sisi hatukuji pamoja tupeleke hawa watu nyumbani?
We put them in a room, wagongane na ngumi, wapigane, waongee, waseme mpaka ile nini moshi ile nyeupe itoke, na itoke na mtu moja, si ndio? Inaweza kuwa Ruto, inaweza kuwa Kalonzo Musyoka, inaweza kuwa Mudavadi, inaweza kuwa Raila Odinga. Hata mimi sijui nitaingia hapo kidogo.
Mpangilio wa kwanza unaokisiwa iwapo makubaliano yataafikiwa kubuni NASA ni Musalia Mudavadi kuwania urais, mgombea mwenza akiwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, seneta wa Bungoma Moses Wetangula akiwa kiongozi wa walio wengi bungeni. Kisha baada ya uchaguzi, iwapo wataibuka washindi, waisukume hoja ya kura ya maoni kurejesha nafasi ya waziri mkuu itakayoshikiliwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, manaibu wake wakiwa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi na gavana wa Mombasa Hassan Joho.
Hapo mwanzo wa mwaka wa 2013 kabla ya uchaguzi mkuu, hata Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakawa ni wenye kumpa Mudavadi nafasi hii, maanake anakubalika. Kwa hivyo kutokana na hili ni kidhani nafasi ya NASA kuondoa Jubilee inakuwa ni kubwa sana iwapo watamchukua Musalia Mudavadi.
Mpangilio wa pili ni kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kupeperusha bendera ya vuguvugu hilo, Musalia Mudavadi akishikilia wadhifa wa mgombea mwenza, mpangilio sawia na ya mwaka 2017. Seneta Moses Wetangula akishikilia nafasi yake na Kalonzo Musyoka kutosheka na kuwa waziri mkuu, akisaidiwa na Seneta Gideon Moi na gavana Hassan Joho kama manaibu wake.
Ile mpangilio utakaokuwepo ni nani atashika bendera, ni lazima huo mpangilio ufanye kwa namna ambavyo hakuna sehemu moja itaondoka. Si Western itaondoka, si Nyanza itaondoka, si Lower Eastern itaondoka, sio Coast, wabaki pamoja, waweke pamoja kama cement. Hii NASA iwe kitu cha kuwashikanisha kama glue, kama nta, unaona bana? Nafikiria njia ya kuepuka na kule kumtoa Kalonzo kama si Mudavadi, nafikiri inaweza kuwa ni Raila wakiwa na Kalonzo.
Na siku takriban 250 zikiwa zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kila upande unavuta kuelekea kwake, kampeni tayari zikichukua taswira kote nchini.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero amesikitika kwamba serikali kuu inadaiwa mabilioni ya pesa na serikali ya kaunti ya Nairobi, jambo ambalo amesema linalemaza huduma muhimu zinazopaswa kutolewa na serikali yake kwa wakazi jijini Nairobi. Kidero aliyasema hayo kwenye mazungumzo ya kipekee na runinga ya KTN News.
Of course, the county is not getting sufficient money because the formula that is used for counties to get money is based on population, is based on poverty index, and is based on area, and obviously they used a population of 3 million, while the actual population of Nairobi is 4 million during the day, 4 million at night and 5 million during the day. Nairobi is not rated as poor, but it's got one of the highest poverties because this is urban poverty. And also, some of the services we provide is not found in the counties because, I mean, Turkana get the highest amount. They don't have any streetlights to maintain. They don't have any roads to maintain. We spend 100 million shillings a month for payment of streetlights. So we have services that we give as headquarters, a capital city, that other counties. So there should have been another consideration of those services that are available in the city and are not available in other counties. So obviously, when we pay for these services like street lighting, like garbage collection, It doesn't leave much money for development. Then the second thing is that when government offloaded its workers, a majority of them were offloaded in Nairobi. So the 1 billion shillings we get in a month is all used to pay the 8,000 workers we inherited from central government. It leaves no money for development. City Council used, the salary bill for City Council was 600 million. When we get new work, when we got the devolved workers from government, the salary bill jumped from 600 million to 1.5 billion. So all the money that we get as capitation from central government is all used to pay the workers that we inherited from them. My appeal to the Senate is based on two facts. One, there's no reason why government bodies, because county government and central government should work in cooperation and consultation. There's no need why we need to go to court. There needs to be a mechanism where we can sit and resolve our difference. So that law is not existing, and I appeal to the Senate that they need to come with a law that facilitates discussion between, or if there's a difference between government bodies, rather than go to normal courts, there must be a way that they can discuss. Because otherwise, I mean, government will pay a billion shillings on legal fees on this particular case, and we already have a bill from a lawyer of 1.5 billion shillings.
Askofu wa kanisa la Kianglikani jimbo la Mumias Benea Salala amemsihi Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia masuala ya maendeleo badala ya kampeni atakapotembelea eneo hilo la magharibi ya Kenya baadaye wiki hii. Kiongozi huyo wa dini amesema kwamba wenyeji sehemu hiyo watafurahi zaidi kumsikia kiongozi wa taifa akielezea mipango na ajenda za maendeleo badala ya kampeni kuhusu uchaguzi wa mwaka ujao. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa maeneo hayo kuanzia siku ya Alhamisi baadaye wiki hii.
What is it holding? What does it have for this region? Because this is the area with the highest collapsed factories and industries that were initiated by the previous governments. Like Mumias Sugar Company, like Nzoia, like Pan Paper, they were initiated by his father, Jomo Kenyatta. And when they are the way in the economic doldrum where they are, I don't think President Uhuru Kenyatta, the way we know him, will just want to overlook, to ignore this factor and come for politics. Yes, we are being told that they are building the railway, they are reconstructing roads, they are connecting people on power. But if you connect these people, things, if you create this infrastructure and people are being dehumanized with poverty, the development, the core of development, the center of development must be people.
Na makali ya njaa huko Samburu yamewaathiri watoto kwa kiwango cha juu kutokana na kwamba mpango wa lishe shuleni ambao walikuwa wamezoea sasa haupo kutokana na shule kufungwa kwa likizo ndefu. Hii hapa taarifa hiyo. Wakazi wa sehemu ya Samburu ya Kati wanaendelea kuathiriwa na makali ya kiangazi kirefu kilichosababisha ukame na njaa kwa jamii na hata mifugo wao. Na huku wanafunzi wakiwa mapumzikoni, baadhi ya watoto wamesalia kurandaranda mjini Samburu na Maralal wakitafuta chakula kutokana na kukosa chakula walichokuwa wakipewa shuleni kupitia mpango wa lishe shuleni, mpango ambao umesimama kutokana na shule kufungwa.
Tunaumia sana tangu shule ifungwe, watoto wameumia sana sana sana, wanahisi njaa, wametoroka hata kwa manyumbani, hakuna kitu wanapata kwa manyumbani, wametutorokea hata sisi. Sisi tunaenda makibarua tunakuta watoto hawako, wameenda chokora.
Tunaomba tafadhali serikali, tunaomba msaada ya chakula. Mtuangalia tangu shule ifungwe, tuko na shida sana sana.
Huku sehemu hizo zikikumbwa na kiangazi, shirika la Msalaba Mwekundu nchini limefanya utafiti na kusema kwamba idadi kuu ya watoto hao pia wameathiriwa na magonjwa ya utapiamlo. Tayari wanaendeleza zoezi la kuwafikia na kutoa misaada ya chakula na hata dawa kwa watoto hao.
We were able to assess, screen About 1,905 children under 5 years of age, and out of that about 1,400 have cases of malnutrition, with only 7 severely malnourished.
Na huku wanafunzi nchini wakiendelea na likizo ndefu, baadhi ya wazazi walikuwa na ujumbe maalum kwa Wizara ya Elimu.
Afadhali Matiang'i afungue shule, sisi turudi huko, watoto warudi huko. Tumeumia kabisa, watoto wetu ndio wameumia hapa. Matiang'i tu angefungua shule moja tu hapa Samburu County.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeendelea kutoa wito kwa usaidizi wa wahisani katika kukabiliana na tatizo la baa la njaa kaunti ya Samburu na viunga vyake. Na mtazamaji, kufikia hapa basi tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo, lakini tarejea nije nikuarifu tu na taarifa za yanayojiri hapa KTN. Usiende mbali, endelea kuwa nasi.